Hapa ni kama eneo lao la Brit Olam, kama ni ahadi ya agano la milele, iliwafanya kuendelea kudumu kumtumainia Mungu, iliwafanya kuendelea kulitegemea neno ambalo limetangazwa kwao. Kwa hiyo Mungu wetu anatamani sana, shauku yake ni atimize ahadi alizotuahidi, lakini anashindwa kutimiza kwa wakati huu kwa sababu ya kitabu cha Yohana 3 fungu lile la 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ajenda yake pekee ni kwamba wewe umkubali, umpokee, uwe chini ya uongozi wake. Si furaha ya Mungu kukuona mpotea kwa sababu ya dhambi. Si furaha ya mbingu kuona mimi ninapotea kwa sababu ya dhambi. Ni heri kujisalimisha, ni heri kulikubali neno ambalo neno hili litaniweka huru. Kwa mujibu wa Yohana 17:17, huwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Na kwa namna hiyo pekee, hebu neno hili, ahadi hizi, Bwana aweze kunisaidia na kuzingojea anapokuja mara ya pili, niwe miongoni mwao wao waaminio, na hatimaye watakapotimiziwa ahadi hii na mimi niweze kuwepo. Na ni shauku yangu ya kwamba na wewe pia ukiwa kubali, ukimpokea na ukatembea katika neno lake, tuweze kuwa wote katika sehemu hiyo ambayo yeye ametuahidi kwamba ameenda kutuandalia na atakuja tena kutukaribisha pale alipo na sisi tuwepo. Lakini pia kuna neno lingine katika sehemu hii, kuna neno lingine ambalo neno hili ni neno la Kigiriki au Kiyunani. Wayunani wana neno ambalo wao pia wanalitamka. Hili neno linamaanisha ahadi. Nataka niweke vizuri kamera yangu hapa iweze kuchukua vizuri. Ya, asante. Unaona hilo neno ukiangalia linaitwa epangelia. Neno hili epangelia kwa lugha yao, kwa alfabeti zao inaanza na hii. Hili neno naloliona hapa, hili ni A, hii ni P, lakini pia kuna hii A. Hii ni N ambayo mara nyingi sana inaungana na G, na hii ni A, lakini hii hapa ni R. R, hii ni E, A. Kwa hiyo epangelia. Sasa hili neno epangelia kwa Kiebrania, kwa Kiyunani linamaanisha nini? Neno hili epangelia kwa Kiyunani linamaanisha tangazo au uhakikisho, tangazo au uhakikisho wa baraka au ahadi zilizotimia na zitakazotimia baadaye. Uhakikisho, tangazo au uhakikisho wa baraka.